Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV, another time another day. Ni time ya kukuhabarisha, kukupa zile ambazo wewe inabidi uzifahamu, na kama kawaida yetu sisi tunavumbua vipaji pia. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia Mwendokasi TV, lakini pia kuja Instagram kupitia Mwendokasi TV, pia ni manyota kinoma. Leo nakusogezea mtu mwingine pia. Jana nilikwambia kuhusiana na ndugu yetu Mkenya ambaye anafanya zake music akiwa kipande cha Marekani, lakini leo nakuletea ndugu yetu kabisa Mbongo Homeboy, kijana kutokea Kigoma ambaye hapa Dar es Salaam makazi ni Tegeta, lakini for now anaishi zake pande za North Carolina, kule ndo ambako maisha yanaendelea, au sio bana eh? Ehe, sasa huyu ndugu yetu bana ni kijana mdogo sana wa miaka 21, au sio bana eh? Anaitwa King Jezaniah, ni moja kati ya vijana ambao wamejaribu kuingia kwenye music, kuona ni kwa namna gani anaweza kuliwakilisha taifa lao kwenye music akiwa nje ya Tanzania. Wasanii wengi ambao wamekuwa nje ya Tanzania hawapo kwenye level ya kufanya vizuri sana, lakini kwa sasa hivi miaka hii miwili ama mitatu hivi nimeona wasanii wengi kutoka nje ya Tanzania ambao ni vijana wetu wameamua kurudi sasa kuingia kwenye game ya music ili kuweza kuitambulisha Tanzania kule ambako wapo, lakini pia kujaribu kuona kama wanaweza kufanikiwa kwenye music pia wakiwa nje ya taifa lao. So King Jezaniah ni moja kati ya vijana ambao wanajaribu kufanya hilo, lakini kupitia YouTube yake channel utaona pale kuna baadhi ya ngoma ambazo zimewekwa, lakini ukitazama video unakutana na vitu kama animation which tutakuja kukizungumza, lakini for now unaweza kustream ngoma zake kupitia mitandao yote ambayo wewe unaifahamu, SoundCloud au sio bana, Spotify, Audiomack, Boomplay na sehemu zingine zote ambazo unaweza kustream music au sio bana, kwenye simu yako, kwenye kifaa chako chochote kile ambacho unaweza kufanya hivyo. Lakini pia unaweza kumfollow kupitia Instagram, anatumia King Jezaniah, lakini pia kupitia mtandao wa TikTok vile vile King Jezaniah, au sio bana eh? So fona tunaenda kumzungumza na mdogo wangu Lil CK, au sio bana? Wewe ni mdogo wangu kwa sababu unaitwa Lil, au sio bana eh? Ehe. Sasa CK, kwanza ujio wa King Jezaniah kwenye game ya Bongo Flava, au sio bana, japo yuko nje ya Tanzania, wewe unauchukuliaje na kwa jinsi ambavyo umeona kazi zake, how is he doing?
Kwanza uthubutu. Mimi watu wa namna hii kwanza na appreciate sana, kwa sababu unakuwa unathubutu kitu ambacho maybe wengi wameshindwa. Sio kwamba I mean, Marekani ama nchi nyingine tofauti na nchi za Tanzania, I mean nchi za East Africa, sio kwamba hamna wasanii. Ukiona mtu anafanya muziki akiwa ughaibuni, lakini pia anataka kuonyesha ama ku supply muziki wake katika nchi aliyotokea, huu ni uthubutu mkubwa sana. Lakini pia kunaweza kutengeneza combination kubwa sana kama tunaweza tukatengeneza ushirikiano mkubwa sana kama tutakuwa serious na hivi vitu, kwa sababu hebu imagine King Jezaniah yupo Marekani, si ndio? North Carolina. Akikutana na msanii, kuna wasanii wengi ambao ni upcoming wanafanya vizuri nchini Marekani, lakini pia nafasi zao za kufanya nao collaboration ama ushirikiano katika muziki kuna percentage ambazo zinawezekana kabisa akifight anaweza akapata collaboration. Sasa imagine King Jezaniah amepata collaboration na msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi, hata kama ndo anachipukia nchini Marekani, lakini ile combination yao ikatengeneza ngoma kali. Alafu pia wewe huko ambaye upo Tanzania, kama una ushirikiano mzuri na King Jezaniah, lazima tu utakuwa unataka connection na wewe ya kupata nafasi za kufanya ngoma nyingi na wasanii ambao wapo nchini Marekani, hata kama ni undergrounds. Tunachoangalia sisi ni mziki mzuri. Hey, hiyo mzuri sasa tushinayo. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nizungumze ni kwamba ushirikiano ukitengenezwa, tuna uwezo mkubwa sana kupeleka Bongo Flava nchini Marekani na watu wakaipokea pia kama miziki mingine. Ama piano imekuwa ikitrend kama unaweza kusema ni mziki wa dunia. Sehemu yote ukipiga mapiano everybody know that. Lakini ukipiga Bongo Flava maybe kuna sehemu ambazo watu hawaifahamu hiyo hadhi ya muziki. Kwa hiyo kupitia King Jezaniah na wengine ambao wanafanya muziki mzuri nchini Marekani na nchi nyingine tofauti na Marekani, tunaweza tukapeleka muziki huu. Kwa hiyo sasa hivi support Jezaniah, ingia pale YouTube, subscribe channel yake, lakini pia angalia ngoma zake. Pia katika platform nyingine unaweza kufuatilia muziki wake ukajua anafanya muziki kiasi gani.
Swala muhimu zaidi sasa kwenye YouTube channel yake, kwenye video zile zisikushtue. Unajua kuna utaratibu ambao Watanzania tumezoea. Wengine animation wanaona kama ni vitu fulani cheap, lakini mimi nisikuficha, animation kutengeneza ni kitu ngumu sana na kinatumia gharama. So kumbuka Madi kipindi fulani alifanya animation, alisema ilikula hela nyingi kuliko ambavyo video za kawaida zinachukua. Ukiangalia video za King Jezaniah nyingi amefanya animation. Hii creativity kwanza wewe unaichukuliaje mdogo wangu?
Kwanza ni utofauti. Unajua Watu wengi tumeshazoea mtu ukienda New York City ukishoot kwenye jengo fulani tunajua man, Diamond alienda, Harmonize alienda, wewe naye umeenda bana, ni kitu cha kawaida.
We know that time's rare.
We know that. Kwa hiyo inabidi utengeneze kitu cha tofauti. Nachoona kupitia video zake nyingi, maybe angeweza kufanya video cheap ambazo tunajua Marekani mazingira pia ni mazuri. Unaweza kufanya video hata mtaani tu ikaonekana ushuani, unajua. Angeweza kufanya hivyo, na maybe pia ana uwezo mkubwa wa kufanya video, lakini amefikiria kitu extra kidogo. Inabidi uwe tofauti unavyokuja unakujeje. Unajua ukiingia pia YouTube ukikuta animation unapata ule ushawishi. Unajua zile hata kina Joy Boy tunajua wali trend sana kupitia hizo ngoma zao za animation na zilifanya vizuri. Kwa hiyo huu ni ubunifu, watu wasione kwamba vile hii machupa yanakuja, au sio?
Yeah. Kitu poa zaidi kuhusu King Jezaniah ni kwamba atakuwa anaachia ngoma kila wiki. Kila wiki atakuwa anaachia ngoma moja. Na utakuwa unakutana nao kwenye platform zake, kwenye YouTube pia na mitandao mingine ambayo anatumia kwa ajili ya kuweka ngoma zake. Kwa hiyo kila wiki tegemea kupata ngoma mpya kutoka kwa huyu bwana mdogo King Jezaniah, 21 years old. Lakini pia kingine ni unaonaje tukitoa pendekezo kwa watu wa tuzo wa Tanzania, kwa maana ya BASATA na wizara kwa ujumla?
Kwamba waingize tuzo ya msanii aliyepo ughaibuni anayefanya vizuri, anayewakilisha hiyo pia nzuri, unajua hiyo.
Yeah. Anayeliwakilisha taifa. Unaonaje?
Haki ya kutupeleke pendekezo.
Itabidi tuandae proposal bana, eh? Lakini ni kitu muhimu sana. Kitu kizuri pia kuona vijana wana represent taifa lao wakiwa nje ya Tanzania ni kitu poa sana. So cha kufanya ni wewe kumsupport bana. King Jezaniah anapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina moja tu, King Jezaniah. Lakini pia nenda kule YouTube, muhimu zaidi weka notification on kila siku, kila wiki I mean, utakuwa unapata ngoma moja ya moto kabisa, usio bana, eh? Kwa wale ambao pengine wanasema video zake ni animation, kupitia hizi ngoma ambazo kila wiki itakuwa inatoka moja, tegemea lolote kutoka kwake kwa sababu yote yanawezekana, au sio bana, eh? Tumekusogezea, wewe jukumu lako ni moja tu, kusupport, na sisi tutakuwa tunakujuza kila kitu. Tutapiga naye exclusive interview kuzungumza mengi zaidi, kujua gharama za ufanyaji wa muziki akiwa nje ya Tanzania zikoje. Mimi naitwa Falcon kupitia Instagram falcon_life, lakini pia niko na mdogo wangu hapa.
Naitwa Lisike, Instagram Lisike. Utatisha pia ukisubscribe hapo Mwendokasi TV, lakini pia usisahau updates zote, taarifa zote, kila dakika, kila lisaa unazipata kupitia Mwendokasi TV pale Instagram. Sasa hivi, thank you for your time. We out.